Hello, bana, mambo vipi tena rafiki yangu mjasiriamali, mfanyabiashara, yeyote yule ambaye unafuatilia biashara na fursa za China. E bana, Mr. Chochi tena hapa, yule yule ambaye nakuleteaga michongo mbalimbali kuhusiana na vyote hivi kuhusiana na China, yani biashara na fursa za China. Sasa leo bana, nina kitu kipya kabisa, tunaenda kuanza kundi jipya. Ni kundi la bidhaa ambazo wengi wamekuwa wakizisubiri, na kama kawaida yangu nitakutajia, lengo langu mimi ni kukutajia. Tunaanza msimu huu, nimekwambia tunaanza na zile bidhaa ambazo za kujikongoja, yani kwamba wenye mitaji yetu midogo tunaweza tukaanzia bidhaa hizo chini, yani tukapata kwa mitaji yetu midogo tukapata bidhaa hizo na biashara zetu zikakua. Sasa leo baada ya kuwa tumeshamaliza kuhusiana na kundi lile la bidhaa za accessories, leo tunaenda kuingia katika bidhaa za bidhaa za electronics. Kama ambavyo tunafahamu bidhaa za electronics bwana, ni bidhaa ambazo ili kundi, yani nazungumzia kundi zima la bidhaa za electronics. Hizi ni bidhaa ambazo zinaenda sana, yani mahitaji yake ni makubwa, soko lake ni kubwa na ni soko ambalo la kila siku. Hapa nikizungumzia bidhaa za electronics, hapa nazungumzia bidhaa kama zile simu, kompyuta, TV, vitu kama hivyo, vyote ni electronics. Sasa vipi ambavyo vitatufaa sisi wenye mitaji midogo? Sasa sisi wenye mitaji midogo, wakati huu sikutajii wewe uanze kununua simu, uanze kununua sijui nini, ila sisi ambacho tunakifanya sisi tunaenda kununua vifaa vyake. Vifaa vyake ndivyo vitu ambavyo tunaweza tukaanzia kwenye mitaji midogo. Na sasa sisi leo moja kwa moja nataka nianze wewe kukutajia ni bidhaa gani ambazo zitakusaidia au unaweza ukaanza kwa mtaji mdogo, na ni wazo zuri sana la biashara. Na by the time naelekea kukutajia hichi, ngoja nikwambie nazungumza na nani na nani hapa. Sizungumzi tu na yule ambaye labda mwenye mtaji mdogo kabisa, hapana. Nazungumza hata na wewe ambaye labda una kibanda chako cha Tigo Pesa. Unaweza ukatumia hizi idea ukaongeza, ikawa ni sehemu ya biashara kwako, ukaongeza hivi vitu dukani kwako, wewe una Tigo Pesa tu na una space kubwa, ukaongeza hivi ukauza, ikawa ni sehemu ya mzunguko. Una kaofisi fulani unauza vitu fulani, basi tumia hizi ideas ambazo nakupa. Ukiongeza hiyo ni sehemu ya wewe kukuongezea mzunguko katika biashara yako. So leo naenda kukutajia bidhaa gani? Leo naenda kukutajia bidhaa za simu. Hapa hasa naenda kukutajia zile bidhaa ambazo zinazipa uhai simu, yani namaanisha simu kuwa on. Hapa naenda kuzungumzia vitu kama vile, na kutajia bidhaa tatu ambazo ni nzuri na ni vizuri ukaanza kufanya biashara pamoja. Yaani una mtaji mdogo, lakini basi hakikisha kama unataka kununua bidhaa hizi ununue zote. Cha kwanza, kitu kizuri zaidi au vitu vyenye bei rahisi zaidi, kwa mfano katika hizi kundi za electronics, unaweza ukawa unauza simu, I mean chargers za simu, lakini pia vile vile unaweza ukawa unauza hata nini power bank za simu. Ni vitu ambavyo vinapatikana kwa bei rahisi sana na vina soko zuri sana. Lakini pia vile vile sio hivyo tu, unaweza pia ukawa unauza hata vile mabetri ya simu, hasa mabetri madogo madogo. Hizi ni ideas tatu ambazo unaweza kufanya biashara yako ukiwa na mtaji mdogo. Sasa kama kawaida yetu nimekutajia hivyo vitu na twende tukaone suluhisho au ukweli kabisa wa hizo bidhaa katika application, amini katika screen yetu hapo juu. Tizama, kama kawaida Mr. Chochi, nitaingia katika application nikuonyeshe bei ya bidhaa moja moja na nikupigie hesabu vipi ambavyo utaweza kupata mzigo mpaka Tanzania. Tizama hapo. Yep. Sasa bana, kama kawaida unaona hapo juu mimi nimeingia katika application yangu ya Pinduoduo na hichi ambacho nakiona, I mean this time ndio screen vile ambavyo inaonyesha. I mean ninachokisearch hapa ndicho ambacho hata wewe kinachoonekana kwako. Kwa hiyo tizama kwa umakini uone. Nimekwambia leo tunaenda kutafuta bidhaa za accessories, I mean accessories za simu. Hapa leo tunaenda na nimekwambia tunaanza na vile ambavyo vinaipa power simu. Hapa tuanze na bidhaa gani leo? Hebu tuanze kuangalia phone chargers, tuone zina bei gani huku, I mean zina bei gani huku China. Yep, nimeingia katika application kama ambavyo unaona hapa na search, I mean nime search phone chargers. Nimekwambia hii ni sehemu, ni wazo zuri pia la biashara, na kama hivi ambavyo unaona phone chargers bwana zipo nyingi sana na tofauti tofauti, na tukizungumzia charger maanake tunazungumzia either complete charger au tunazungumzia kitu kama hivi USB, kama USB unaweza ukachagua. Sasa kwenye hili hapa unaweza ukachagua, na hivi vitu kusema kweli bei yake ni rahisi sana. Hebu tusizungumze sana, nikuonyeshe kwa nanilii kabisa. Tuanze kwa mfano, labda kama hapa mimi nimepita nimeona hii hapa phone charger, ngoja tuangalie huyu muuzaji anauzaje. Hii hapa haraka haraka ukiangalia anauza yuan 8.8 na hii yuan 8.4. Hii kama hivi ambavyo unaona hizi ni selection tofauti tofauti.
Ukinunua hii, maanake hapa nimenunua hii yuan 12.38, nanunua kichwa cha chaji hichi ambacho unakiona, lakini pia vile vile nanunua hii USB ambayo ni type C kwa type C kwa gharama ya yuan 12.38. Sasa yuan 12.38 sawa sawa na shilingi ngapi? Hem, tupige hesabu hapa. 12.38 sawa sawa na shilingi 4952. Na hapa nakutajia bei za bidhaa kwa rejareja. Maana yake ni kwamba huku ukinunua hii chaji type C pamoja na kichwa chake umepata kwa shilingi 4,000 na utapata kwa shilingi 4,000 na mia ngapi? 4950, yani tufanye kama vile shilingi 5,000, ambapo hizi chaja ukizisafirisha yawezekana sasa, inategemea na wewe mwenyewe umechukua mzigo mkubwa kiasi gani. Kwanza kuchukua mzigo mkubwa bei zinapungua. Hapa nimekutajia bei ya rejareja. Huu mzigo ukisafirisha, mfano labda inategemea na idadi ambayo utakayokuwa umechukua. Mfano labda umechukua mzigo mchache, tuseme umechukua mzigo mchache, basi unaweza ukajikuta hii mzigo, I mean hii chaja complete unaweza kupokea mpaka kwa shilingi 6,000. Sasa hizi chaja huku Tanzania kwa jinsi ambavyo hapa, jinsi ambavyo wewe mwenyewe, jinsi ambavyo unavyoiona hivi ikiwa complete, mimi niishaenda kuulizia Kariakoo, kichwa tu utakuta kichwa shilingi 10,000, USB utakuta USB karibia 16,000. Kwa hiyo hapa ni karibia 10,000 na kitu ipo. Kwa hiyo unaweza ukauza hii chaja wewe ukapata mfano labda kwa shilingi, tuashumu umepata chaja jumla kila kitu umepata kwa shilingi 7,000 na wewe ukaja ukauza kuanzia 12,000, tayari ni faida. Kwa hapo nimekuonyesha tu mfano na sijaingia kiundani zaidi, nimekuonyesha kwamba vitu kwa bei rahisi, lakini pia vile vile kama ambavyo unaona USB pia ni bei rahisi sana. Kwa mfano ngoja nikuonyeshe hapa hii USB inauzwaje. Hii USB kwanza ni wati 240. Zipo wati tofauti, lakini kuna hii hapa type C, type C, kuna hii hapa type C, type C, lakini pia kuna hii hapa, hii ni USB kwa type C, hii ni type C kwa type C, lakini pia kuna hii hapa type C kwa iPhone. Sasa kitu ambacho tunakinanilia hapa ni kwamba bei yake hii, mfano labda tuangalie hii yuan 2.89 sawa sawa na shilingi ngapi? Yuan 2.89 sawa sawa na shilingi 1,156, tufanye kama vile shilingi 1,200. Kwa hiyo USB shilingi 1,200, huku USB amna amna, umeingia chimbo Kariakoo zinauzwa shilingi 4,500. Sasa wewe umeipata hii hapa USB kwa shilingi 2,000 na wewe ukajifanya chimbo ukauza kwa shilingi 2,000 mbili, tayari ni faida. Lakini hiyo nimekwambia tu umejifanya chimbo. What if ukawa unauza USB kwa bei zile za kawaida ambazo zinauzwa 7,000, kuanzia 6,000 na kuendelea? Kwa hiyo tayari ni wazo zuri la faida. So zipo, I mean, chargers nyingi kama hivi ambavyo unaona. Unachotakiwa wewe kufanya sasa, na zipo design tofauti tofauti. Hebu fanya kuwa mbunifu, buni vitu kama hivi ambavyo unaona kama hii hapa, hii ni tumezoea kuziita hizi chaja pweza, kwamba zile chaja zenye mkia ambazo zinakuwa na option tofauti tofauti, maybe ya kuchajia na nili tofauti tofauti. Hata hii ninaweza nikaita pweza vile vile, kama ambavyo unaona ina chargers tofauti pale nini. Kwa tuchukua vitu kama hivi kwa sababu bei yake rahisi tu, unaweza ukajaza ofisini kwako, either ukawa unauza kichwa kama kichwa, ukawa unauza full complete charger, ukawa unauza USB. Nimekutajia hapo kuhusiana na charger. Sasa twende tukatafute kitu chingine ambacho nimekwambia tuangalie ni yep, kama jinsi ambavyo unaona hapo, this time nimekuandikia power bank na hizi hapa zimetokea power bank, na nina uhakika si chini ya shilingi 25,000 kwa huko Tanzania, na hiyo huenda labda umepata ile ambayo ina zile ampere ndogo kabisa. Sasa vipi bei za huku China? I mean power bank bei zake vipi? Sasa bei za power bank huku China kwa mfano kama hivi ambavyo unaona ni bei ndogo sana, na ngoja tuangalie hizi za juu huku. Kwa mfano kama hii ya kwanza hapa utaona inauzwa yuan 19. Sasa hii ni unaona kama hapa amekuandikia hapa kabisa hadi ukubwa wa hizo power bank. Sasa inategemea na wewe mwenyewe. Mfano labda kama hapa nimechukua zile M miliampere kubwa ya USB, I mean hii power bank ni yuani 39.8. Sasa yuani 39.8 sasa na shilingi ngapi? Ngoja nikupigie hapa hesabu. Sawa na shilingi 15,920. Wewe ukisafirisha hii power bank mpaka inakuja kufikia hapa Tanzania umetumia gharama kubwa, inawezekana shilingi 18,000 umepata hii power bank. Sasa umeuza kwa shilingi 25,000, inakuwaje? Hapo ni kwa upande wa power bank. Naendelea kukutajia bidhaa ambazo zina bei rahisi na bidhaa ni nzuri kwa upande huu wa kundi hili la bidhaa za electronics. Leo nimekwambia na kutajia vile vitu ambavyo vinaipa simu uhai tu, simu endelee kuwaka. Maana yake hapa inaipa, nataja vile vitu vya power. So tukitoka hapo, hiyo ni kwa upande wa power banks, na nimekutajia aina nyingine, bidhaa nyingine ambayo unatakiwa uambatanishe pamoja na hizi pia, na inaenda sana pamoja na bidhaa nyingine. Nunua mabetri ya simu ndogo. Mabetri ya simu ndogo yanaenda.
Betri la simu ndogo Tanzania unaweza kununua kuanzia shilingi 5,000, zile ambazo zina I mean, zile ambazo zina bei, I mean, zile zenye hazikai sana na chaji, lakini zile zenye nguvu kabisa unaweza ukanunua hadi kwa shilingi, hapa tutafute phone battery, zile zenye nguvu kabisa unanunua hadi shilingi 10,000 na kuendelea hadi shilingi 15,000. Sasa tuangalie bei ya betri huku China zinapatikanaje. Angalia hapo wewe mwenyewe jinsi ambavyo mimi na search. Kwa mfano kama hapa nikiangalia haraka haraka, hili hapa betri nzuri kabisa, betri la Nokia, na ile betri la Nokia linakaa sio tu kwenye simu za Nokia, linakaa hadi kwenye vile visimu vya Tecno, Itel, sijui nini. Kwa hapa unanunua wewe unapata faida kubwa kwamba ununue tu kwa ajili ya simu za Nokia, unanunua simu kwa ajili ya simu ndogo. Kwa hiyo fikiria kuongeza na ile hapa pia dukani kwako. Sasa bei ya betri unajua ni shilingi ngapi? Nimekwambia huku kuanzia shilingi 5,000 na kuendelea. Sasa huku China hii yenye miliampere kubwa kabisa 2500 inauzwa shilingi I mean yuani 3.71. Sasa yuani 3.71 mara 400, yuani 3.71 mara 400 ni sawasawa na shilingi 1884. Sasa wewe utanunua betri ngapi? Inategemea, ndipo ambapo utajikuta wewe mfano labda betri moja umepata kwa shilingi 1,000 mpaka 700, 1,600, 1,000 mpaka tufanye 2,000 umenunua betri. Sasa ukaja kuuza wewe betri moja kwa shilingi 6,000, 7,000, sio faida. So ni wazo ambalo leo nimependa kukupatia wewe yeyote yule ambaye unahitaji kuagiza bidhaa China. Kwa hiyo kupitia hizi bidhaa tatu nilizokutajia unaweza ukajikuta umeongeza mzunguko au uchangamfu katika biashara yako. Either wewe ni mfanyabiashara au labda una ofisi yako ndogo na kigoli chako kidogo ambacho umeweka bidhaa fulani, chukua hizi kama sehemu ya idea ya biashara nyingine, kama inaruhusu kuingiliana na hizo biashara. Usishie tu kwa mfano, labda nimekupa mfano mzuri, utakuta kuna mtu ana banda kubwa na Tigo Pesa afu mtaji wake pia hata anauzungusha ni mdogo. Jiongeze. Wewe unakuwaje na banda kubwa hivyo afu weka hata hivi vitu chargers nini, ongeza biashara katika biashara yako. Kwa hiyo chukua phone chargers, chukua I mean adapter, I mean no, chukua power bank, then chukua na battery, phone batteries. Anza na hiyo biashara. Hata kama wewe una biashara, anza na hivi. Nina uhakika mtaji wa shilingi 200,000 unakutosha kwenye kuanza, na mizigo hii wala hatuna haraka nayo. Chukua mzigo wako, tia kwenye meli. Wakati unatia mzigo wako kwenye meli, unajipanga ndani ya mwezi mmoja umepata hela ya kuja tena kutolea mzigo. Hakika ukianza kwa hivi vitu, mfano kwa mtaji wa shilingi 200,000 alafu ukaja ukatafutia na hela ya kusafirishia mzigo, kwa shumu labda 100,000, unaweza ukajaza kigoli kidogo cha duka kwa bidhaa hizi. So karibu sana Chochi. Leo nimeamua kukupa idea hizo na tutaendelea tena. Leo nimeanza na kundi hilo, I mean nimeanza na bidhaa hizo katika kundi hilo electronics, lakini kesho nitakuja nikutajie pia kundi, I mean bidhaa zingine katika kundi hili. Karibu sana Chochi kwa ushauri wa biashara, kwa kujifunza jinsi gani ya kuagiza China. Karibu sana Chochi. Lakini pia vile vile tuna msimu mpya wa darasa ambao unaitwa Chambua Chimbo. Lengo la huu msimu ni kwenda kutafuta bidhaa kiundani, yani machimbo kiundani kabisa, kwa sababu tunaenda tunafananisha bidhaa katika kila app, yani kategoria ya bidhaa fulani katika kila app ambazo tunazitumia. Kwa hiyo kwa pamoja tutakagua tujue machimbo yapi mazuri ya bidhaa, lakini kwa pamoja pia tutaagiza bidhaa kwa pamoja ili tuweze kupata bidhaa kwa bei rahisi. Umoja ni nguvu. Tukinunua bidhaa kwa pamoja tutauziwa kwa mchina kwa bei rahisi. Tukisafirisha mzigo kwa pamoja tutasafirisha mzigo kwa bei rahisi. Kwa pamoja tutapata mzigo kwa bei rahisi. Karibu sana Chochi, usiache kutufuatilia. Cha msingi kama hivi ambavyo mimi nakusupport wewe na tusupport sisi kwa ku like, kufollow kila page yetu. Usiache kucomment au kushare na wengine nao wapate faida hizi. Comment, sema kile ambacho unafikiri tuboreshe au wapi ambapo tuweke vizuri zaidi. Bwana, mpaka wakati mwingine tena, karibu Chochi.